Hao wengine ni skeleton. Mr. Speaker, mimi nitaingia kwa mada direct. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga nishaifanya kwa kampuni ya Muhindi. Nilikuwa hapa EPZ Lungalunga Maleba. Hiyo kampuni imepakana na kampuni ya unga. Inatengeneza manguo, majins. Mr. Speaker, hawa Wahindi wamebeba Wakenya kama takataka. Mr. Speaker, huwezi kuwa unaingizia mtu milioni 10 kwa siku moja na huyo mtu anakulipa 10,000 kwa mwezi mmoja.
Kweli.
Mr. Speaker, ni uchungu sana kwa sababu hawa Wahindi wanakusukuma kwa mashini, lazima utoe production, lazima. Na mshahara yenye watu wetu wanalipwa haezi afford gari kwenda na kurudi kila siku.
Anadandia gari.
Wengine wanadandia malori, wengine wanaomba lift ya mabaiskeli, wengine wanaomba lift ya mapikipiki, wengine wanatembea. Na Mr. Speaker, wengine wanatoka kwa nyumba saa 11 asubuhi ndio afike kazi saa 1. Mr. Speaker, Wahindi wanatunyanyasa, na hii viongozi wetu akina Atwoli wanakula na hao Wahindi.
Ukweli Nuru. Ni ukweli.
Muhindi anakulipa 10,000, unakaa kwa nyumba ya 5,000, maji unanunua, sukuma unanunua. Sasa kuna wamama wengine pia Wahindi huko, kuna wale wamama Wahindi wanapeanga pesa kwa geti, wanakopesha pesa. Sasa mtu wewe unakaanga tu kwa deni, ukipata pesa, mwenye pesa amefika 1,000 unarudisha 300, ati pesa inazaana. Kwani pesa inashika mimba?
Uliza hao.
Pesa iko na mimba?
Uliza Muhindi.
Mr. Speaker, hii ni ujinga yenye Kenya yenye comrade haitakuja kukubali hii Kenya.
Kweli.
Na hizi vitu zinaanzanga hivi mchezo, unakuta tumefagia Wahindi wamerudi kwao, wanafanya hapa biashara, wanapaki pesa kwa magunia, wanaenda, tunabaki hapa tukihangaika. Hatutakubali Mr. Speaker, kampuni zetu za Western za miwa kuraniwa na Wahindi.
Fanya anti privatization.
Mr. Speaker, Muhindi akiingia mahali kwanza anaanzanga kuangalia wale watu wako na miaka mingi, anawekelea makosa anafuta, anawekelea makosa anafuta, anawekelea makosa anafuta, anakuja na contract yake ya miezi 6. Hawa Wahindi ni kumbavu sana na wamenyanyasa Wakenya. Lazima tuongee. Comrade, umetoka comrade. Mimi si mtu wa comrade, sijaenda university, lakini mtu ametoka comrade anaandikwa na Muhindi.
Manze.
Mtu amesoma kuliko Muhindi, Muhindi anamwandika na 2,000.
Ndio maana nimeacha kazi. Ndio maana nimeacha kazi.
Ndio unaona makomrade wengi Mr. Speaker wako nje wanahangaika. Umesomea engineer Mr. Speaker, Muhindi amekuweka hapa kwa barabara, Mchina anakuandika na 600 kwa siku.
Manze. Engineer Luko
Kwani mzazi wako alilipa school fees ya 600?
Pigia Nuru makofi.
Kuna school fees ya 600 hii Kenya? Ukienda engineering, kuna engineering ya 600. Kuna watu wamefanya mambo ya engineer, mambo ya makanika. Unakuta mtu Muhindi ameandika mtu kwa jegari yake, anamlipa 700 kwa siku. Kuna school fees ya 700. Hawa Wahindi hawa, nyinyi Wahindi, nyinyi Wahindi mumedharau nywele ngumu, lakini siku moja mtakuja kujua nywele ngumu ndio kusema hapa Kenya.
Kweli.
Hapa ni kwetu.
Hapa ni kwetu. Hatuhami. Hapa ni kwetu.
Lazima Wahindi waongeze pesa.
They must style up.
Naambia Atwoli, Atwoli, kama unakula na hao watu.
They must style up. Wacha leo.
Na mimi tangu nizaliwe Mr. Speaker, nikiwa na ya miezi 2 nasikia baba yangu anaimba Atwoli ni president wa COTU.
Ah, Nuru, Nuru, Nuru. Nuru, Atwoli kazi ya Atwoli ni gani?
Si ni kutetea wafanyakazi, kutetea wafanyakazi.
Kazi ya Atwoli ni gani? Kazi ya Atwoli ni gani?
Mr. Speaker, kazi ya Atwoli venye mimi naelewa ni kudefend wafanyakazi, mishahara duni waongezewe.
Kama nini imefanyika? Kama nini imefanyika? No, kama nini imefanyika? We Nuru, Nuru, ajenda yako ilikuwa ni nini?
Sasa Atwoli anakabiliana na watu mishahara kuongezeka.
No.
Mr. Speaker, Mimi Mr. Speaker, let me tell you something. Mimi sijadharau Atwoli.
Ongelea heshima tu.
Mimi sijadharau Atwoli. Ile kitu naambia Atwoli, aangalie wafanyakazi wetu wanapitia mazingira gani. Hivyo ndio mimi najaribu kusema. Na kama amelemewa kwa kazi, yeye ni mzee, aende nyumbani, aachie comrade, kazi iendelee. Kwani Atwoli ndiye amesoma peke yake hii Kenya? Comrade wako nje, wako njaa na wazee wamekatalia kwa ofisi. Lazima Atwoli ukuwe na responsibility ya kuangalia wafanyakazi in Australia wanalipa mshahara gani. Kama kazi imekushinda, resign na uende nyumbani. Mr. Speaker, ya mwisho, don't give me information please. Mr. Speaker, sisi kama Wakenya, nimeona mtu mwingine amekuja hapa ameuliza ati tuko na uwezo ya kutoa Ruto. Why not? Why? Why? Ruto sahi kama kuna president rais kutoa ni William Samoei Ruto. Sahi baba ndiye amelea Ruto kwa matako hivi hivi. Kama kuna mtu Simbo, hata Mr. Speaker, mimi nikisimama kura Ruto hawezi niibia. Anapita wapi? Anapita wapi? Tuko na strategy ya kutosha na mnadharau watu. Nataka kuwapea mfano. Wakati Musa alianza safari ya Kanani, alikuwa na ndugu yake anaitwa Caleb, Joshua, na Mungu akaambia Musa, hautaona Kanani. Baba Raila Amolo Odinga amekuwa na Kalonzo, na Mungu alikuwa na sababu baba asikuwe president. Raundi hii mpende msipende, huyo muoga mnaona Kalonzo huyo ndiye ananyorosha Ruto asubuhi mapema nyumbani. Saa hii Mr. Speaker, saa hii listen, listen.
Listen.
Mr. Speaker, mtu akitoa point, ukiwa mtu ambao umeenda shule lazima unyamaze usikize. Tusibweke bweke tu hapa ati kigeugeu. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga, hawa viongozi ambao wako opposition ni wazuri, lakini tunaangalia ni nani ameweza kuweka hii nchi sawasawa. Natembeya ni kiongozi, yeye ndio anaunganisha Waluhya. Gachagua tunataka kuwe coach. So the best candidate yule sisi tunaona ni kati ya Matiang'i ama Kalonzo. Hao watu wawili, hao watu wawili tu. And Mr. Speaker, mimi nataka niambie Wakenya, nataka niambie vijana, sometime wewe unakuja hapo unapiga mdomo, unapiga mdomo, unapiga mdomo, na mwisho unakuja hapo nje unaniambia nibaie uji. Kuanzia leo watu wa tutam wajipange huko huko. Mimi sitakuwa kwa hii bunge kulisha wanaume kama mimi. Kila mtu akule mahali anafanya kazi, kule kwa mlango ya mama yako, na mimi ni kule kwa mlango ya mama yangu, na tuheshimiane. Thank you, Mr. Speaker, I raise my case. Engineer.
Engineer. We look.